Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz. Jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Diamond Platnumz, ambapo alikuwa anatimiza miaka kadhaa katika maisha yake, na nikaona pale Juma Lokole ameweza kumposti kumuwish happy birthday. Lakini vile vile hapa wacha nione kwa Mama Dangote hapa naye kama aliweza kuposti, kwa sababu lazima tupate taarifa kwamba je, watu bifu lao limekolea kiasi kwamba hata kupostiana hawapostiani. Mama Dangote by the way hakumposti, lakini vile vile hapa naenda kuona Romy Jons kama aliweza kumposti RAYVANNY kwa sababu alikuwa ni familia yake. RAYVANNY pia hajamposti kwenye akaunti yake ya Instagram hapa. Hajamposti RAYVANNY. Twende tukaone Babu Tale. Babu Tale kama naye aliweza kuposti chochote kumuishi happy birthday RAYVANNY Vanny Boy, hakuweza pia kumposti. Twende tukamwone nani Sallam SK kama naye aliweza kumposti kumuishi happy birthday RAYVANNY Vanny Boy, lakini pia na yeye hakuweza kumposti. Twende tukaone Queen Darleen, hii familia yake jamani, kama na yeye aliweza kumposti Queen Darleen kumuishi happy birthday. Yes, Queen Darleen yeye alimposti na kumwambia kwamba happy birthday mdogo wangu RAYVANNY, happy birthday mdogo wangu RAYVANNY. Inavyoonekana jamani, Queen Darleen ni mtu ambaye hafungamani, yani hata kama ukitoka Wasafi, yani yeye anakuwa tu humble na wewe, yani peace and love. Ni mtu ambaye hataki kuonekana, yani yeye ile unajua zile biashara zenu zikishaenda kombo ni nyie huko, lakini sisi kama binadamu tunabaki kufahamiana, tulikuwa tunapendana. Kama ameshindana kibiashara si mbaya, unaona bwana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwajiriwa tu hapa, kwa hiyo ukitoka nisikuposti, hapana bwana. So Queen Darleen hapa ameweza kumposti na kumwambia happy birthday mdogo wangu, happy birthday mdogo wangu. Watu hapa naona wanamwambia Queen Darleen, una moyo safi sana, hongera jike dume mdogo kalea, sijui maana gani. Lakini vile vile hapa nikienda kwa Lava Lava, Lava Lava, kama ne tuone kama mjimposti RAYVANNY na kumuishi happy birthday, kumuishi happy birthday. Hapa naona hajafanya chochote kumuishi happy birthday, happy birthday, happy birthday RAYVANNY. Je, Mbosso, tuone kama naye amefanya hivyo kumuishi happy birthday RAYVANNY, lakini hajafanya hivyo. Tukienda kwa Ricardo Momo, kakake na Diamond Platnumz huyu, tuone pia naye kama amemposti RAYVANNY na kumuishi happy birthday, lakini hamna, hajafanya hivyo. Don Fumbwe ambaye ni meneja wake RAYVANNY, Don Fumbwe, tuone kama naye aliweza kumposti. Huyu ni meneja wake RAYVANNY alipokuwa Wasafi pale, lakini na yeye hajaweza kumposti meneja wake kabisa huyu, hajaweza kumposti RAYVANNY kumuishi. No. Don Fumbwe jamani amemposti. Huyu alikuwa meneja wake kipindi RAYVANNY yuko pale Wasafi. Yeye amemposti na kumwambia kwamba more life chui. Amemposti kwenye Insta story. So hapa nilikuwa pale kwenye page yake naona hajamposti, lakini amemposti Insta story. Sio mbaya hata huko, sio? Ameandika more life chui RAYVANNY. Kidogo nizania da, ina maana kweli hadi meneja hajamposti, hii inakaaje hii? Meneja kumbe naye ametoka baada tu ya kutoka na RAYVANNY akasahau yale yote ambayo alikuwa anafanya. So tukienda hapa kwa Diamond Platnumz, Diamond bwana yeye ameweza kumposti pia RAYVANNY kupitia akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story kule, sio mbaya, amemposti huko, alafu nakuja na kusema tu kwamba Chui young brother always, Chui young brother always, akaweka pale emoji ya chui na keki kwamba happy birthday to you. So unaona bwana, huyo ni Diamond Platnumz amesema Chui young brother always, wewe ni mdogo wangu siku zote, wewe ni mdogo wangu siku zote. Unaona bwana, lakini sasa watu wanasema kwa nini hawa watu hawawatagi? Yaani hawa watu hawamtagi RAYVANNY. Diamond Platnumz hajamtagi RAYVANNY, ameandika tu hivyo akaacha, lakini vile vile Don Fumbwe ameandika tu hivyo akaacha. Watu wanasema kwamba hii ni kama tu kinafiki, kwa sababu yeye kule hawezi kuona kwamba mtu fulani can wish, najua zile.
Hadi labda aende bampa kwa bampa, lakini ukishamtagi mtu inakuwa ni rahisi kujua, kuona kwamba mtu fulani bwana nimetagiwa sehemu fulani na Diamond Platnumz ameniwish happy birthday. Twende kwa wachumba zake hawa. Faima ameweza kumfanyia nini siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake RAYVANNY? Faima bwana hapa hajaweza kuposti chochote kumtakia happy birthday, happy birthday, happy birthday mpenzi wangu. Lakini vile vile Paula na yeye hapa hajaweza kuposti chochote kumtakia happy birthday my love. Kwa maana yake kila mmoja anakomaa kivyake. Twende kwa RAYVANNY mwenyewe, kitu gani ambacho kinaendelea huku. By the way, hapa aliposti tu picha zake kama 2 days ago. Ya mwenyewe na hata naona hajajiposti.
Cheza dundo la
Ya hizo naona hajajiposti. Alafu hapa naona hapa ameposti picha masaa 7 yaliyopita akamtagi hapa Tulia Ackson. Huyu ni Tulia Ackson na yeye bwana ameweza kumposti alafu na kumwambia kwamba happy birthday my son, keep soaring blessings. Alafu akaweka hapa akamtagi pale RAYVANNY. So speaker wa bunge naye ameweza kumwish happy birthday. Lakini ndo hivyo, yeye amempost hizo speaker wa bunge basi. Hao wengine hawa watajijua. Kwa sababu wasa hawajamtagi manake watajijua. Tayari kweli kweli. Esma Platnumz, tuone kama naye pia aliweza kumposti. Esma Platnumz hapa kama naye pia aliweza kumposti. Esma pia hajamposti hata kumtakia heri ya kuzaliwa, sio mbaya. Maisha endelee. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.